Fitness.
Ezra, pambano limekwisha, umefanikiwa kupata ushindi wa point kwa majaji wote watatu.
Malima Bwire kwenye red corner. Baraka Mgunda kwenye blue corner. Safi kabisa.
Kwanza pambano hili lilikuwaje kwako?
Safi kabisa. Twende pale katikati tukapigane.
Bwana, cha kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutufikisha mpaka siku hii ya leo pambano. Sababu nilikuwa imetangazwa muda mrefu natoka tarehe 7 mpaka kufika tarehe 14 hitimisho.
Pambano la raundi 4.
Bwana, namshukuru Mungu, ni jambo jema sana.
Mzee wa farasi yuko Facebook.
La pili, ushindi wangu kwa majaji wote kwa pamoja, namshukuru Mungu sababu ushindi ni ushindi.
Pambano letu linarushwa live kupitia TV yetu pendwa ya Ebeneza TV.
Lakini kwa jinsi nilivyo train mimi, sikutrain kutaka kushindi kwa majaji wote.
Ebeneza TV inarusha matangazo yetu safi kabisa.
Mimi ni train kwa KO. Lengo langu mimi lilikuwa kubwa ni ushindi wangu wa KO, sio kwa point. Ndio nilivyo mimi, desturi yangu.
Mkipiga kelele hapo tunawatoa.
Hata hivi kwa point naona kama ameniharibia rekodi yangu.
Tunaomba tuwataarifu kwenye blue corner.
Sababu bondia alikuwa ni mzuri sawa, lakini jinsi ninavyojua mimi na makocha wangu, sijatrainia kwa shinda kwa point.
Mkipiga kelele tunawatoa.
Unadhani changamoto ilikuwa nini?
Twende.
Changamoto kubwa kwa mpinzani wangu leo, na hisi tungekuwa tunacheza ngumi kama ngumi angekaa mapema.
Mgunda. Mlungwa.
Ila kila nikijaribu anakimbilia mwilini sana.
Twende.
Yaani ngumi ile hajacheza ngumi kuonesha kama show inavyotakiwa. Kipiga 1 2 kinasa na kumbatia. Kwa hiyo nashindwa jinsi ya kumaliza pambano.
Safi kabisa, pambano la raundi 4.
Hiyo ndio kwa changamoto kubwa.
Kuanzia raundi ya kwanza mpaka raundi ya nne ambayo mnamaliza, alionekana anacheza vile vile.
Kweli kabisa.
Haukuona kuna haja wewe na timu yako kubadili system ambayo itasababisha ipatikane hiyo KO?
Hiyo haja makocha wangu wote walikuwa chini, kuna Mzonge Mamutu, wakina Hashimu pamoja na kina Geradi, walikuwa wananiambia sana nibadilishe mchezo, na hasa walitaka mchezo wa kupiga tumbo. Lakini kumbuka mimi bondia unavyoambiwa na kocha wako, itabidi kocha na asilimia zake 25, wewe mchezaji wa 75. Kocha hivyo niambia, ikabidi nimsikilize, lakini nikajiongeza wakati nipo uwanjani. Huu ni mchezo unabadilika kutokana na muda. Nataka nipige kwa tumbo, mchezaji anakuja anaingia kichwa. Ina maana nikiforce naweza akakutana naye akanipiga kichwa nikapasuka, game ikaisha. Kwa hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa. Kwa maana nasikiza kwa makocha kwa maana target ni tumbo, asiende na kwa moja ilimkuta. Nikijaribu ya pili anakuja kichwa kichwa. Kwa hiyo ikawa ni vigumu tena kuendelea kupiga tumbo, kanajua kabisa the end of the day nikipiga ya kwanza ya pili akija tena kichwa anaweza kanikuta nikapasuka kasi akashinda yeye tena.
Sasa champion, nataka kujua ile pambano lako la ngapi na kiprofessional umepoteza mangapi, umeslow mangapi na umetoa sare mangapi mpaka hivi sasa?
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, nilikuwa nimecheza mapambano manne. Katika mapambano manne, matatu alikuwa ni yote ni KO. Ila moja ya kwanza kabisa wakati tunaingia katika professional nilishinda kwa point. Kwa hiyo naona leo na pambano ile hapa la leo ni mapambano matano, mawili kwa point, matatu KO.
Na hii pete ingizwa professional sio?
Na hiyo nayo pia inaingizwa professional sababu nayo ni professional na ni champion pale alipo ana KO kama tatu hivi. Ana magame kama 4, ana KO tatu, moja ashaishinda kwa point na leo ndio kapoteza hivi.
Ezra, nini kinachofuata kwako baada ya fight hii?
Kinachofuata baada ya fight hii kwa kweli namsubiri kocha wangu mkuu Mzonge Hassan Mamutu na jopo lote la makocha, ratiba iliyokuwepo mbele yangu. Maana sisi timu ngumi, sisi hatupoi, tumeajiriwa kwa ajili ya ngumi na kazi yetu ndio hii. Unavyoona hata kesho nikiamka utanikuta nipo mazoezini. Kwa hiyo hata kesho kinaamsha bwana kuna pambano tena, mimi napiga sababu namsikiliza kocha. Ratiba zote anazo kocha.
Asante.
Nashukuru sana.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.